Kosea nini?
Usinyanyase Sekela.
Yaani leo tunalala kama mtu na dada yake kweli? Hiyo ni sawa au kuna kitu nimekukosea?
Majini wameomba kuna kiungo kimoja wakichukue.
Wewe niambie kwani ameendaje kule sasa? Na kwani amekufa sasa?
Alikuwa na safari zake, si mwenyewe safari zake.
Safari zake vipi? Nimemwambia asife bwana, anakufa vipi? Sasa nakufa vipi? Unafikiri nakufa vipi sasa?
Ninapoamka asubuhi kila siku ni lazima niende kujichanganya kwa ajili ya kutafuta kipato. Unajua Dar es Salaam kila mtu anatafuta kwa staili yake, mwenye mkokoteni, mwenye kuuza mitumba, mwenye kuuza ndala, mwenye kupaki mabasi ya daradara, wenye dili ambazo za magendo. Na jua linapokuwa linakwenda kuisha,
Halo,
Halo.
mambo?
Mama vipi?
Poa, niambie.
Safi, nipo karibu na kuja.
Ah, poa.
Leo sitaki kutoka wala kwenda popote, nataka tujifungie ndani siku nzima.
Poa.
Au hujanimisi?
Ah, hamna, nimekumisi baby. Sipokumisi unafikiri nitamisi nani?
Aya, poa. Nakuja right now.
Haya, poa poa.
mtoto anakuja na anasema amenimisi kweli na hataki kutoka leo, ngoja niamke nikajipige maji mwili ukae sawa sawa. Wakati najipiga maji,
Yaani utakuwa tajiri mkubwa Tanzania nzima. Lakini nataka unihakikishie kitu kimoja. Kweli unataka utajiri wa dhati, kamata mtambo katika mwili wako. Majini wameomba kuna kiungo kimoja wakichukue, tutakaa nacho ndani ya mwezi mmoja, alafu tutakurudishia. Umeelewa? Wete weki wete weki wete chagua kitu unachokitaka kiwete.
kumbe majini waliomba vyombo. Sasa itakuwaje mwanaume? Bebi amefika, amejilaza kitandani na kanga moja akiwa na hamu na mimi, akinionyesha tabasamu na jicho akilizungusha kama amekula kungu. Nikazuga pale kwenye kompyuta kidogo, sina hili wala lile, nikitafakari itakuwaje. Mara mtoto kanyanyuka kitandani ananifuata. Bebi, sina hili wala lile, furaha ya pendo imekwisha, vyombo sina, itakuwaje? Nikageuka nikamtazama mtoto akilegeza jicho, jicho limeiva, akionyesha na hamu sana na mimi, akinisogeza kitandani na kunitupa pale, naye akinifuata kwa mahaba mazito. Nikamzuga na makisi, mtoto akiwa amekasirika, anahitaji nimpe pendo, na mimi namzuga, tukaoshe vyombo vinatoa harufu.
Na umsaidia tu mara moja hapo na sasa hivi.
Kwani vyombo vina shida gani? Si tutoshe hata baadaye.
Mimi siwezi harufu uone kama imezidi harufu chafu sana. Tunasikia harufu na nini na smell. Mimi siwezi namna hiyo. Unajua vitu kama hivyo unatakiwa uenjoy, utulie.
Unasikia harufu ya mpenzi wako. Sasa nasikia harufu ya uchafu nitaenjoy vipi? Nataka nisikie harufu yako. Yaani harufu ya uchafu imezidi harufu yako wewe. Unanukia. Unuki, unanukia fresh. Mimi nawezaje kufanya kitu kama hicho?
Nikimbembeleza na kumrubuni aingie kwenye mtego wangu ili tu niweze kujistiri na aibu hii. Nikavaa kaptula yangu, mtoto akiniangalia huku moyo ukimuuma, akanishika, nikastuka kweli kweli. Akanitazama kwa jicho la mahaba, akashika t-shirt kama anataka kushika vyombo, nikastuka kidogo. Mtoto na jicho, tukaenda kuosha vyombo kwa pamoja, nikiwa na mzuga, nikionyesha kweli vyombo vinatoa harufu, kumbe hakuna lolote, ni kuificha tu aibu yangu, kwa kuwa vyombo nilikuwa sina, majini washachukua. Mtoto alikuwa akiosha kwa spidi ili amalize akapate vyombo anavyovitaka kutoka kwangu. Tabasamu bashasha lenye upendo na kutaniana kuliendelea huku tukiosha vyombo. Hakika siku nyingine mtoto ameingia ndani, nikiwa kwenye kochi nikichezea kompyuta na kuzuga, ili mradi tu mtoto asitamani anachokitaka. Akanisogelea, akaniangalia kwa mapenzi na kuishika kompyuta na kunyanyuka nayo na kwenda kuiweka sehemu nyingine, akaiweka. Baada ya hapo mtoto akarudi, akapandisha mguu juu ya kochi, na mimi mkono ukiwa shavuni nikiwaza vyombo sina, na huyu mtoto sasa anaonekana anahitaji apate vyombo kutoka kwangu. Mtoto anaendelea na manjonjo na kunipandia, ili mradi tu kunipandisha mzuka. Nikajifanya nimekohoa kama nimepaliwa, nikaomba anipe maji. Akamimina maji na kuninywesha, nikajifanya nimepaliwa tena na maji, ili mradi tu nimtoe kwenye time ambayo anataka yeye.
Ndio nini sasa?
Leo na surprise ya mziki kwa sababu kuna mziki fulani hivi leo nimeuelewa sana.
Nikajifanya na surprise kwake. Mtoto akakubali, akanivuta na akaomba tucheze pamoja. Nikasimama na mimi nikionyesha mahaba. Hakika nilikuwa ni zuga yangu tu, kwa kuwa vyombo nilikuwa sina. Sina vyombo, nitampa nini? Na mzuga tu, na siku zinazidi kwenda. Mtoto akishukuru akiamini kwamba leo nitampa vyombo. Tukacheza mziki na kufurahi. Tumelala mzungu wa nne, mtoto analia usiku. Nikastuka, nikaamua ninyanyuke niweze kumbembeleza.
Unaweza kulia. Unaweza kulia.
Naacha vipi kulia wakati kila siku unanifanyia mambo kama haya? Nimekukosea nini?
Mimi sikunyanyasi Sekela.
Yaani leo tunalala kama mtu na daki kweli? Hiyo ni sawa au kuna kitu nimekukosea?
Hapana, hujanikosea kitu chochote. Hujanikosea Sekela.
Hapana Lui,
Nisha kufanya hivyo hata siku moja. Ni mwezi huu tu ndo matatizo haya. Nisha kufanya hivi michakato za nyuma.
na ndio maana nina wasiwasi Lui, au ni mwanamke mwingine?
Hapana. Mimi na matatizo Sekela.
Ni matatizo gani ambayo hatuwezi kushiriki? Siwezi kusema, na unajua fika ninavyokupenda. Ni wanaume wangapi wananifuata na kunitongoza, lakini nashindwa kuwakubalia kwa sababu nakupenda. Nashangaa imekuwaje? Kama kuna kosa nimelifanya, basi niambie, niambie nikuombe msamaha. Sio kila siku nikija unanitafutia sababu, mara hivi mara hivi. Mimi nachoka, mimi ni mwanamke, nahitaji haki zangu, mwili wangu unahitaji. Unajua, ningekuwa sikupendi wala nisingekuwa hapa. Nakuelewa, ndo maana niko hapa.
Naomba siku tatu. Kwa hili tatizo litaisha. Siku tatu Sekela.
Basi nitavumilia hizo siku 3, lakini naomba uniahidi ni siku 3 kweli.
Nikatoka asubuhi kuelekea kwa yule mganga. Siku ya 30 ilikuwa ishatimia, nikiwa na furaha nikijua leo nitampa vyombo mpenzi wangu mwenye hamu tangu siku ya kwanza. Leo ni siku ya 30, naelekea kwa mganga sasa nikiwa na mwendo wa spidi kidogo kuhakikisha nawahi mambo na kwenda sawa na vyombo vyangu vinarudi.
Kaka, habari yako?
Nzuri kwako. Wema.
Vipi nakuwa na mlango hapo?
Namuulizia huyu jamaa sijui yuko wapi. Naona kuzunguka na gonga kwake hakuna, mlango umefungwa.
Una habari? Amefariki. Amepata ajali ya Morogoro ile ya moto. Tumemzika.
Natasha masiara bwana, ujue usifanye masiara.
Kakangu serious. Kweli una habari kweli?
Sasa amekufaje? Na kwa nini amekufa sasa? Anakufa vipi? Wewe niambie kwani ameendaje kule sasa? Na kwa nini amekufa sasa?
Alikuwa na safari zake, si mwenyewe safari za
Safari zake vipi? Nimemwambia asife bwana, anakufa vipi? Sasa anakufa vipi? Unafikiri anakufa vipi sasa?
Usijali. Basi nyamaza. Basi nyamaza. Hii safari ya wote. Hamna nobaki kakangu. Naomba nyamaza.
Kaondoka na vyangu mwenye, kaondoka na vyangu mimi.
Kaondoka na nini mbona nishangaza?
Kaondoka navyo mwenzio, kaondoka navyo mimi sina tena. Sekela wangu mimi, Sekela mwenzio mimi, Sekela. Sekela, Sekela nakuweka wapi Sekela? Lui nimeumbuka mimi.
Sasa una kukuu sasa.
Lui nimeumbuka mimi jamani. Nimeumbuka mama. Nimeumbuka. Nisaidie kuongea na Sekela mimi nampenda. Nampenda mwenzio Sekela nampenda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.